Kanisa la Anglican Jimbo la Tanzania limempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa hatua anazochukua kupigania haki za wanyonge. Askofu mkuu wa kanisa hilo Ainea Kusenha amesema hayo wakati wa ibada ya kumsimika mchungaji Kuwayawaya Stephen Kuwayawaya kuwa askofu iliyofanyika katika kijiji cha Mvumi Makulu mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na baadhi ya maaskofu kutoka makanisa mbalimbali hapa nchini. Tuungane na Idi Maalim kwa taarifa kamili.
Ni ibada ya kusimika uaskofu ikishuhudia wakili msomi Kuwayawaya Stephen Kuwayawaya akiingia daraja la uaskofu baada ya kulitumikia kanisa Anglikana katika nafasi mbalimbali. Hatimaye mchango wake unampandisha kufikia uaskofu. Akizungumza baada ya kutunukiwa daraja hilo, Kuwayawaya anasema kuwa hatua zinazochukuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kupigania haki za wanyonge zinastahili kuungwa mkono.
Kanisa la Kiinjili la Kianglikana lina msimamo huo ya kwamba tuko pamoja na rais usiku na mchana. Tunapinga vitendo vya ndoa za jinsia moja.
Kuhusu malengo ya kanisa, Askofu Kuwayawaya anataja kundi la vijana kama moja ya walengwa wao.
Tutawasaidia vijana kufanya maendeleo kama rais anavyotaka. Tutawasaidia wakina mama kujiendeleza kama rais anavyotaka. Na tutakemea vitendo vya rushwa na uonevu.
Askofu mkuu wa kanisa Anglikana la Kiinjili KKKT Ainea Kusenha amezungumzia mambo yanayosababisha migongano katika nyumba za ibada, ikiwemo baadhi ya viongozi kukiuka viapo vyao, huku akilaani vitendo vya ushoga na ndoa za jinsia moja.
Ubadhirifu wa mali na fedha za madayosisi zimesababisha madayosisi mengine kupasuka. Sababu nyingine, maaskofu kuwa na madaraka zaidi kuliko katiba za madayosisi au jimbo ambazo waliapa kuzitii wakati wa kusimikwa kwao.
Mgeni rasmi mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma Profesa Davis Mwamfupe akimwakilisha mkuu wa mkoa amesema serikali inatambua mchango wa nyumba za ibada katika kuimarisha amani.
Kwa kanisa hili kudumisha amani ni mchango tosha katika maendeleo ya wananchi wetu. Jamii isiyokuwa na amani haina maendeleo.
Kanisa Anglikana la Kiinjili Tanzania KKKT limetokea baada ya kutokea mgawanyiko uliohusisha shinikizo la kukubali au kupinga ndoa za jinsia moja ndani ya kanisa Anglikana miaka 8 iliyopita. Kutoka Mvumi Makulu mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Tamati ya taarifa ya habari.